Afisa wa ngazi ya juu wa Hezbollah Naim Qassem ameapa kuendelea na harakati za kundi hilo za kuipinga Israel na kutetea Wapalestina licha ya hasara walizopata nchini Lebanon. Katika hotuba yake ya televisheni siku ya Jumatatu, Qassem alisisitiza kuwa Hezbollah itaendelea na malengo yake hata baada ya kiongozi wake Hassan Nasrallah kuuawa katika shambulio la anga la Israel huko Beirut siku ya Ijumaa. Hii ilikuwa ni hotuba ya kwanza hadharani kutoka kwa kiongozi wa Hezbollah tangu kuuawa kwa Nasrallah. Qassem, ambaye alikuwa mgombea wa uongozi wa Hezbollah kabla ya kuteuliwa kwa Nasrallah, alieleza kuwa kundi hilo halitosalim amri kutokana na kuuawa kwa Nasrallah au changamoto wanazokabiliana nazo. Alisema, tuko tayari ikiwa Israel itaamua kuingia kwa njia ya ardhi na mapambano yako tayari. Qassem alipuuzilia mbali madai ya Israel ya kuharibu sehemu kubwa ya makombora ya kati na ya masafa marefu ya Hezbollah, akisema ni ndoto ambayo hawajafanikisha wala hawatofanikisha. Alisisitiza azma ya kundi hilo akisema licha ya kujitoa mhanga na kupoteza viongozi wakuu pamoja na katibu mkuu, harakati za Hezbollah zitaendelea. Kwa uchungu wa siku hizi, kwa kujitoa mhanga tunaendelea, alisema. Hezbollah itachagua kiongozi mpya hivi karibuni ili kuchukua nafasi ya Nasrallah, Qassem alithibitisha. Ameongeza kuwa kundi hilo litaendelea kufuata malengo yake kama alivyoelekeza Nasrallah na kuitetea Gaza, Palestina, Lebanon na raia wake. Upinzani wa Kiislamu utaendelea kukabiliana na adui wa Israel kwa ajili ya kuunga mkono Gaza na Palestina na kutetea Lebanon, alisema. Naim Qassem, kiongozi maarufu wa Kishia aliyezaliwa mwaka 1953, alisaidia kuanzishwa kwa kundi la Hezbollah mwaka 1982 na amekuwa naibu katibu mkuu tangu mwaka 1991. Akitambulika kwa maarifa yake ya kidini na ushiriki wake wa kisiasa, Qassem alikuwa naibu wa Hezbollah kabla kuuawa kwa Nasrallah. Ameandika sana kuhusu itikadi ya kundi hilo, ikiwa ni pamoja na kitabu chake cha mwaka 2015 kiitwacho Hezbollah: The Story From Within. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.